Ndio mwonekano wa baadhi ya barabara zilizopo katikati ya mji ndani ya Manispaa ya Mtwara Mikindani, zikiwa kwenye hali ya mashimo yanayohifadhi maji hasa kipindi hiki cha mvua na kusababisha usumbufu kwa watumiaji. Baadhi ya wakazi wa manispaa wameelezea namna wanavyopata changamoto za utumiaji wa barabara hizo, hususan watumiaji wa vyombo vya usafiri.
Hii barabara ni mbovu kwa kweli. Changamoto ya kwanza tukipakia abiria, kwanza abiria nao wanaogopa pale sehemu tukifika. Na barabara na wengine wanakuja kurekebisha ni wanafukua ambapo sehemu pana shimo, wanatia lami ndogo tu, baadaye ikinyesha mvua lami ile inapotea. Kwa hiyo hakuna chofanya kikubwa.
Kwa kweli katika barabara yetu hii ya Boma Road kiukweli sio nzuri kwa sasa, hasa kipindi hiki cha mvua. Barabara hizi zinajaa maji, magari yakipita yanaharibika kwa sababu ya mashimo na barabara imeziba mitaro. Kwa hiyo mara nyingi, na ukiangalia kwa sasa hivi tuna hili janga letu la kipindupindu hapa Tanzania, na maji yanavyojaa mengine yanaingia kwenye mazingira ya watu, yanaweza yakasababisha pia madhara kama hayo.
Watu wenye ulemavu nao wakapaza sauti juu ya changamoto wanazozipata katika kutumia barabara hizo.
Hata watu wenye ulemavu wana changamoto sana katika kupita hizo barabara kulingana na hali yao ya ulemavu inawalia ngumu kuweza kufika sehemu husika au sehemu mbalimbali ambako katika kujitafutia riziki yao ya kila siku kutokana na barabara kujaa maji.
Akizungumzia changamoto hiyo, meneja wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA wilaya ya Mtwara, Mhandisi Khatib Nunu amesema barabara zote zenye changamoto ndani ya manispaa ya Mtwara tayari zipo kwenye mpango wa ukarabati.
Tuna mpango wa ukarabati wa barabara ya Jamhuri kilomita 0.5 kilomita ambayo tutaiondoa yote, ambayo ikianzia kwenye eneo moja linajulikana kama Triple V, ukipita kuna kanisa la Pentecoste mpaka maeneo ya junction ya kuelekea kwenye chuo cha ualimu TTC. Ile barabara tutaifumua yote na kuitengeneza upya kulingana na hali yake ilionayo. Kwa hiyo ile mashimo, kwa sababu mashimo yake yanajirudia mara kwa mara, tutaiondoa ile barabara na kuitengeneza upya, na ikijumuisha hicho kipande cha barabara ya Boma ambayo ni eneo la kanisa la Pentecoste, pale napo itakuwa ni pati ya hiyo barabara. Pale tutatoa kipande cha mita 100 ambayo itakarabatiwa.
Kisha Injinia Nunu akatoa rai kwa wananchi kutunza barabara katika hali ya usafi na kuacha tabia ya kutupa uchafu kwenye mitaro.
Kutupa takataka ndani ya mifereji pia linachangia uharibifu wa barabara kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mifereji inaziba na maji yanapita kwenye barabara.
TARURA wilaya ya Mtwara kwa mwaka wa fedha wa 2023/2024 imetenga bajeti ya shilingi bilioni 3.1 kwa ajili ya ukarabati wa barabara za manispaa ya Mtwara Mikindani zenye urefu wa kilomita 384, huku barabara za lami zikiwa urefu wa kilomita 57. Kati ya hizo barabara zenye changamoto kubwa ni takriban kilomita 2. Hizi ni update za Khomein TV. Pia usiache kusubscribe channel yetu ya Khomein TV YouTube uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu. Lakini pia tufate katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, lakini TikTok pamoja na Facebook kwa jina la Khomein TV.